Watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa maombi ambayo mnazidi kunitia angalau niendelee kupata afueni kutokana na kuugua ambako naugua mgongo. Mgongo unanisumbua, mgongo umekuwa ukinipea changamoto kwa miezi mitatu sasa. Mweza kunichangia niweza kupata matibabu. Huwa nafika kwenye kliniki kila siku, lakini tafadhali mzidi kuniombea. Karibu niweze kuwapasha. Mnamo siku ya Jumatano tarehe ni 6 mwezi ni wa 8 mwaka 2025, taarifa ziliweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kiongozi wa chama cha DCP aliye vile vile aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kukamatwa upande wa Marekani. Kulingana na hizi taarifa ambazo zilisemekana kwamba zilitoka kwenye kituo cha The Standard, zilieleza kwamba maafisa wa polisi ama maafisa wa usalama wa US waliweza kumkamata Rigathi Gachagua eti kwa sababu alikuwa anaendeleza ukabila upande wa United States of America. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikaweza kusomeka kwamba Gachagua arrested in Washington DC in a surprise diplomatic twist. US officials allege he was orchestrating tribal division and political unrest abroad. Hizo ndizo taarifa ambazo ziliweza kutolewa eti kwamba Gachagua ameweza kutiwa mbaroni upande wa Washington DC, eti kwamba alikuwa anaendeleza siasa za ukabila. Je, ni kweli Gachagua ameweza kukamatwa? Hapana. Taarifa hizo ni feki. Zilitolewa ndio zikaenezwa na zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi mwenyewe nimejaribu kuverify. Nimeuliza officials wa chama cha DCP, wamesema kwamba hiyo ni propaganda ya serikali kutaka kuzima taarifa ambazo ziliweza kutoka Marekani siku ya Alhamisi yani siku ya Jumatano tarehe 6 kuhusiana na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Na mimi kipindi ambapo niliweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, Gachagua Samawa Sago alikuwa upande wa Kansas City, Missouri, upande wa US, na wala sio Washington DC, jinsi ambavyo taarifa hizi zinasema kwamba Gachagua aliweza kukamatwa akiwa upande wa Washington DC. Gachagua taarifa za mwisho aliweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba it was my absolute pleasure to join Kenyans in the diaspora for the official opening of the Midwest DCP office, Kansas City chapter USA. Together, we are building bridges and empowering Kenyans whenever they are. Here is to more growth, collaboration and listening to the voices and matter most. So Gachagua alikuwa anafungua ofisi za chama cha DCP upande wa Kansas, upande wa Kansas City na hakukuwa Washington. But mbona sasa, kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuuliza kutoka kwa chama cha DCP, wananiambia kwamba hiyo ni propaganda ya serikali kutaka kumchafulia jina Rigathi Gachagua na kuzima taarifa za kikweli ambazo ziliweza kutolewa na Rigathi Gachagua hapo awali, ambazo sasa hivi zimeweza kuthibitishwa kwamba ni za kweli na Marekani. Je, mbona serikali inataka kuweza kusema kwamba ama mbona serikali inaeneza propaganda online kusema kwamba Gachagua ameweza kukamatwa? Kuna sababu. Kwenye siasa Jambo alitokea hivi hivi, lazima kuna sababu, na hiyo sababu ndiyo naomba tuweze kuangazia. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tuendelee kusonga mbele kwa utaratibu. Manake ukipiga subscription, ukibonyeza kengele, utakuwa umejiandikishia nafasi ya moja kwa moja na nafasi ya mbele kabisa kupokea taarifa zetu za Kenyan Media pindi tu tunapoziachilia. Karibu tusonge mbele. Je, ni nini hichi ambacho serikali ilikuwa inataka kuzima? Number one, jinsi ambavyo mnakumbuka, mnamo siku ya Jumatano tarehe 6 Agosti mwaka 2025 katika taifa letu la Kenya, vituo vya habari vimeweza kuripoti kwamba serikali ya Marekani imeweza kuagizwa ama imeweza kuagiza kuchunguzwa kwa Rais William Ruto na taifa letu la Kenya kuhusiana na mauaji ya vijana wa Gen Z pamoja na utekaji nyara wa vijana wa Gen Z. Hiyo isitoshe, Marekani kupitia kwa bunge la Seneti vile vile ikaweza kuagiza kwamba William Ruto aweze kuchunguzwa kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba yuko na uhusiano na kikundi cha Rapid Support Forces, kikundi ambacho kinaendeleza mapigano ya kimashambulizi katika taifa la Sudani. Kulingana na hizi taarifa kutoka upande wa United States of America zinasema kwamba William Ruto amekuwa akiuzia wanamgambo wa Rapid Support Forces ambao wanapiga serikali ya Sudani vita silaha za kupigana, na kiongozi yeyote duniani mwenye anauzia wanamgambo silaha lazima aweze kuchukuliwa hatua. So Marekani ikasema kwamba William Ruto lazima aweze kuchunguzwa, na hizo ndizo taarifa ambazo Marekani ilikuwa inataka kuzima. Nakumbuka kwamba mapema mwaka huu na mwaka uliopita Rigathi Gachagua yeye ndiye alianza katika taifa letu la Kenya kwa kusema kwamba William Ruto yuko na tabia mbaya, anaendeleza mapigano katika taifa la Sudani kwa kuweza kuuzia wanamgambo wa Rapid Support Forces silaha za vita. Gachagua akasema kwamba mpaka yuko na evidence ambayo inaonyesha kwamba William Ruto anauza silaha kuelekea upande wa Sudani. So kipindi ambapo Marekani imesema kwamba William Ruto aweze kuchunguzwa kuhusiana na kuuza silaha za kivita kuelekea upande wa Sudani, automatically mtu ambaye aliweza kupata bonga points, mtu mwenye aliweza kupata heko na kuweza kupewa heko kwa taarifa ambazo ni za kikweli ni Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua mwaka uliopita na mwaka huu mapema aliweza kusema kwamba William Ruto anauza silaha kuelekea Sudani. Wakenya wengine wakasema kwamba maybe Gachagua yuko na machungu ya kuondolewa mamlakani. Haijaweza kupita hata mwaka mmoja, Marekani imesema kwamba wanamchunguza William Ruto kwa kuweza kuuza silaha kuelekea wapi? Upande wa Sudani. So automatically Gachagua akaweza kupata bonga points. Sasa serikali ikaweza kuleta taarifa kwamba Gachagua ameweza kukamatwa US, ndiposa hizi taarifa za kuchunguzwa kwa William Ruto kwamba anauza silaha upande wa Sudani sisiweze kuenea. I think mnajua. So wakaweza kuleta hizi taarifa kwamba Gachagua ameweza kukamatwa, ndiposa iweze kuonekana vile vile kwamba Gachagua na yeye anachukiwa upande wa US na wala sio William Ruto peke yake. So serikali ilikuwa inataka kuachieve two main goals. Number one, walikuwa wanataka Gachagua aweze kuonekana kwamba ni mtu ambaye hapendwi Marekani, eti kwamba anaendeleza siasa za kikabila, eti kwamba alikuwa anapatana na Wakikuyu peke yake. What is that now? Number two, serikali haikukuwa inataka Gachagua aweze kuonekana kwamba anasema ukweli, kwa sababu Wakenya wataanza kuamini Gachagua kwa kila kitu ambacho anakizungumza. Na vile vile jinsi ambavyo nakumbuka, Marekani iliweza kuagiza kwamba William Ruto aweze kuchunguzwa kwa kile ambacho kinasemekana kwamba yuko na uhusiano na wanamgambo wa Al-Shabaab. So hiyo ndio sababu ambayo iliweza kuchangia Bloggers wa serikali wakiongozwa na Itumbi wakaweza kuforge news, wakasambaza. Uweza kuenda sasa hivi Twitter, Gachagua arrested in US ndio inavuma. Uende Facebook, Gachagua arrested in US ndio inavuma. Uende IG ndio inavuma. Lakini kipindi ambapo tumeweza kucheck ni ukora. Gachagua hajaweza kukamatwa na Gachagua anaendelea kuenjoy upande wa Marekani na hawezi akakamatwa. Kwa nini? Hajaweza kufanya kosa? Kwani kupatana na watu, hizo ni siasa, hiyo ni kitu kibaya upande wa Marekani. So serikali ilikuwa inataka kuonyesha kwamba Gachagua ni mtu ambaye apendwi na Gachagua ni mtu ambaye apaswi kuaminika. Hiyo ndio lengo la serikali. So msije mkasema kwamba Gachagua amekamatwa ama msije mkanunua taarifa ambazo zinaenezwa na bloggers wa serikali. Sijui wazo lako ni lipi? William Ruto anapaswa kuchunguzwa kwa mauaji, kwa uuzaji wa silaha pamoja na mambo mengine. So kuanzia leo huenda Gachagua akaanza kuaminika kwa kile kitu ambacho anakisema. Kama alizungumza, Wakenya wengine wakadhani kwamba ni mzaha. Sasa hivi taarifa hizo ndizo zimekuwa confirmed na Amerika kwamba William Ruto anachunguzwa kwa madai kwamba anauza silaha hatari kuelekea upande wa Sudani, na kitu ambacho ni kinyume na sheria ya yale mataifa ama na sheria ambayo iliweza kupitishwa kwenye wanachama wa wanachama wasio wa tawi la NATO. NATO inasema kwamba amani iweze kupatikana, lakini William Ruto anauza silaha, kitu ambacho ni kinyume na matarajio ya Marekani. Wazo lako ni lipi?